Sina haja ya salamu yako. Afu wewe kijana, mbona nizoea sana? Kilichonileta hapa ni kodi yangu, hakuna kingine.
Lakini mzee, nilikutumia message. Nikakwambia naomba univumilie.
Jana hatuongelee message hapa. Nilipokuja hapa nahitaji kodi yangu. Kama kukuvumilia nimekuvumilia wiki 3. Sihitaji tena kukuvumilia. Yaani mimi naondoka hapa, nataka niondoke na kodi yangu.
Sawa. Naomba basi unipe walau wiki moja tu ili niweze kukamilisha hili zoezi. Nitakulipa kodi yako mzee wangu.
Hapa nilipokuja nahitaji kodi yangu, si vinginevyo.
Mjomba, yani unaposema kwamba unakaa hapa hauondoki bila hela, kumbuka huu ni mwezi wa kwanza. Na wewe mwenyewe unajua mwezi wa kwanza jinsi ulivyo. Kila mtu katika nchi yetu anajua mwezi wa kwanza huwa kuna nini kinatokea. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna mtu namdai mpaka sasa hivi ananizungusha, hataki kunilipa hiyo hela. Ndio maana nikakuomba hiyo wiki. Nilikuwa naomba unielewe mzee wangu.
Nimekubeba sana. Wiki 3 haujalipa kodi yangu. Kumbuka na mimi hii nyumba sio ya kwangu.
Sasa yaani leo leo uondoke na kodi? Hapana bana. Mjomba, basi naomba walau nipe hata siku mbili. Siku mbili angalau nitafute hiyo hela kwa sababu nitaangalia hata vitu vyangu vya ndani humu niuze ili niweze kukupa, ila sio kwa leo.
Hivi unanielewa vizuri? Nimeshasema kwamba sihitaji kukuvumilia tena. Sihitaji kukuvumilia tena. Tumevumiliana sana kijana. Bado tunaendelea kuvumiliana kweli? Sasa nahitaji kodi yangu, sihitaji ni vitu vingine mimi.
Sawa. Basi naomba walau hata siku moja sasa. Siku moja tu, yani leo, kesho ndio uchukue hela yako.
Hivi vijana wa siku hizi mpoje nyinyi? Vijana wa siku hizi mpoje? Nimeshasema kwamba sihitaji kukuvumilia. Sio siku moja wala sio siku 3. Leo leo nahitaji kodi yangu. Naondoka hapa na kodi yangu.
Shikamoo.
Kama nilivyokuambia, leo ni siku ya mwisho. Leo ni siku ya mwisho. Isipopatikana hiyo kodi jioni ya leo, isikize kwa makini, isipopatikana jioni ya leo, patachimbika hapa.
Sawa, nitajitahidi.
Pata chimbika hapa jioni ya leo.
Sawa.
Pole sana mpenzi wangu. Kwani hapo waga unalipa miezi mingapi?
Huwa nalipa miezi 4 au 3.
Na wewe hapo ulipo una shilingi ngapi?
Ni 30,000.
Kwa bado 60,000. Sikia nikwambie. Ngoja nakuja sasa hivi. Naenda nyumbani, nakuja sasa hivi. Naenda nyumbani mara moja nakuja.
Sawa.
Umeshtuka.
Umenishtua.
Vipi, mbona kama hapo sawa?
Mimi naanzaje kuwa sawa wakati dakika chache zilizopita hapo umeona kabisa mtiti anaofanya mwenye nyumba.
Usijali, nimefanya kitu kwa ajili yako.
Ili usolve tatizo lako.
Rebeka.
Usijali bwana, wewe chukua usolve tatizo lako kwanza.
Sasa kwa nini umeiba pesa afu na?
Ili usolve tatizo lako. Hey, lazima nifanye kitu maana sitaki ukose furaha yani. Sipendi kuona unapata shida. Chukua bwana. Sitaki ukose amani yani. Usijali bwana, chukua.
Wewe mwanamke kiboko. Wewe? Ah, wewe kiboko.
Si unajua nakupenda.
Wewe sasa upendo wako umepitiliza. Kweli surprise. Yaani sasa hapa mwenye nyumba nampigia simu kwa mikogo, sasa alikuwa ananifokea. Ah, sasa hapa ngoja nimuonyeshe hii jeuri ya pesa. Sasa hii inamchapa miezi 6.
Si unajua sipendi ukose furaha.
Ni kweli. Nimeamini mwanamke anayekupenda atapambana kwa hali yoyote ile kuhakikisha kuwa mpenzi wake anaipata furaha. Ngoja nikuonyeshe. Yaani asante sana. Kiukweli sijui hata nisemeje. I say sijategemea kabisa. Unajua ulivyoondoka hapo unaniambia unakuja, nikajua sijui umeenda wapi. Nilikosa amani kabisa. Kabisa.
Usijali bwana, nisingeweza kunyamaza kukaa tu bila kufanya kitu.
Mwenye nyumba. Njoo uchukue hela yako. Njoo uchukue hela yako. Wewe ulikuwa na shida na hela? Wewe umekuja hapo unanifokea. Wewe usiniulize hela inapatikana wapi. Wewe njoo uchukue hela yako bwana. Sisi ndio tunaojua kutafuta hela. Yaani sisi vijana ndio nikikwambia Mission Town ndio sisi sasa dakika nusu njoo uchukue hela yako. Foka foka tunafokea fokea vijana. Mimi nikikwambia kitu nakuwa na uhakika nacho. Hata sasa hivi wewe njoo. Yaani ninapokuambia mimi niko nyumbani njoo uchukue hela yako. Sasa hivi njoo uchukue hela yako. Wewe usiniulize hela nimepata wapi. Wewe usikuwa unataka hela, njoo uchukue hela yako. Na atajua hajui. Asante sana.
Haya ndo maneno sasa. Sasa hapa iko sahihi. Lakini nakuonya, katika nyumba yote hii wewe ndo kijana peke yako msumbufu. Sihitaji tena kukufatafata. Naomba inapofika muda wa kodi utoe kodi. Unanielewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Alafu kitu kingine, upunguze wanawake. Wanawake hao wanakufanya ndio unakosa hela. Mara mzee imekuwa hivi imekuwa hivi, ni ujanja tu, lakini wanawake ndio wanakufanya unakosa hela. Alafu nyumba yangu hii sio guest. Unanielewa?
Sawa, sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Ikifika muda wa kodi lete mwenyewe, sihitaji kukufuata.
Sawa.
Tumemaliza.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sasa mimi nafikiri hapa tunaozungumzia ni swala la kodi. Haya mambo mengine ya kuingiza wasichana ndani, huo ni uhuru wangu ambao kila mpangaji ana uhuru wa kufanya jambo lolote anapokuwa amepanga chumba. Wala mimi sijapafanya guest. Pia najaribu kutafuta hela yako, sio kama napenda, sio kama mimi nafanya makusudi, lakini watu wengi hata walioko mikoani wanaamini sisi vijana tulioko Dar es Salaam tunatafuta maisha, tunapata hizo hela. Lakini ukweli ni kwamba 70% ya vijana wengi wa Kitanzania tunapokuwepo Dar es Salaam, maisha yetu ni magumu.
Tunatafuta kwa shida na asilimia kubwa hizi pesa tunawaleteeni nyinyi wenye nyumba. Lakini hata huko mikoani penyewe kutuma hela inakuwa shida. Kwa hiyo ni jambo tu, ni upepo tu ulipita, lakini nina imani nitakuwa na mwendelezo mzuri wa kulipa kodi yako.
Hilo nalijua. Lakini angalia, si unaingiza tu, mara unasikia amekuja huyu, mara nafanyaje? Wanawake kibao, hilo nalijua. Unafikiri sisikii? Nasikia. Na leo nimejionea mwenyewe. Nimejionea mwenyewe kijana hapa. Ni ukweli uongo? Nimejionea mwenyewe. Kwa hiyo hiyo nayo itakufanya uharibikiwe. Usituone sisi hivi ukafikiri kwamba labda tumefanyaje. Sisi tumejaribu kuyaacha mambo mengine. Kijana, starehe haziishi. Tafuta pesa, ficha pesa yako, kodi weka pembeni. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Sihitaji maneno na wewe.
Sawa. Mtu unapewa hela, acha wanawake.
Vipi?
Mimi naondoka ili uwe huru na wanawake zako.
Unaondoka? Rebeka, yanatoka wapi tena hayo maneno?
Mtu mzima kama yule anaweza akasema uongo, anaweza kukusingizia kwa kipi yani?
Maneno ya mwenye nyumba? Hivi unajua kwamba wenye nyumba ndio watu wanaoongoza kwa umbea. Sasa hivi umbea ni wanaume.
Sio kweli, mimi sijapendezwa, nimechukia sana.
Nisikilize Rebeka. Wewe usitishwe na ndevu.
Sikia basi, kama nilivyo basi tuoane.
Yaani kwa sababu tu ya maneno mwenye nyumba ndio nataka tuoane.
Kwa sababu sitaki tena kujibana bana. Nataka niwe huru na wewe yani. Tafadhali.
Na mimi siko tayari kukuoa.
Unasemaje?
Hujasikia au?
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea tu yani, ulikuwa unanichezea. Basi ili utimize tu haja zako basi.
Hapo ndo mnapokoseaga na nyinyi watoto wa kike. Yaani mnaona kama sisi ndio tunawachezea. Yaani kama vile sisi tunavaa nguo nyinyi ndio mnavua katika lile tendo. Tunachezeana. Kwani lazima kuoa? Kwani hivi ulikuwa uenjoy? Mimi siko tayari bwana.
Yaani sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Inamaanisha siwezi nikaoa mwanamke mwizi.
Yaani mimi kukusaidia wewe, leo hii nimegeuka kuwa mwizi.
Kunisaidia? Kunisaidia vipi? Ungetafuta kwa jasho lako kwani umenisaidia. Wewe mwanamke unatoka hapa hata nusu dakika hazijaishi ushakuja hapa na 150,000. Mtu anaoaje mwizi bwana. Wewe bwana, wewe toka bwana. Tena wewe nenda tu. Kwenye swala la kukuoa, ondoka bwana. Toka. Unavutafuta pumzi vipi? Toka bwana.
Umenikosea sana.
Utajua mwenyewe ni mimi nimekukosea sijakukosea, wewe nyanyua miguu yako toka.
Kwa nini unanifanya nijute kufahamu lakini?
Mimi mwenyewe najuta vile vile. Wewe unafikiri mimi napenda mwanamke mwenye komwe? Hamna wanawake wengine huko mpaka nihangaike na wewe. Mwanamke kila sifa unayo, komwe unalo, wizi ni wewe, nani awe na wewe?
Action.